Asanti, asanti. Nina kukaribisha tena mtazamaji wa Gospel Voice TV katika jina la Yesu. Na mimi nakutangazia in advance ya kwamba uone mema katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Pastor Raphael Maina, mimi ni mchungaji katika kanisa la CFF Makutano Meru, mahali Yesu anatawala, mahali Yesu anatawala. Niko na ujumbe jioni ya leo kwa ajili yako na mimi, na niko na imani kama vile maandiko inasema ya kwamba neno la Bwana halitoki kinywani chake bure bila kutimizia kusudi, ya kwamba kuna mtu amenituma kwake, na niko na imani ya kwamba neno la leo litatimiza kusudi. Nataka kuongea kuhusu kumdharau Mungu. Taka tuongee kuhusu kumdharau Mungu. Washa tuombe kisha tuingie kwa neno. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya fadhili zako na wema wako. Wewe ni Bwana katika maisha yetu. Natangaza ushindi wako na nuru yako katika hii ibada ya leo, nikiwa na imani ya kwamba Bwana utatenda maajabu na makuu. Niko na imani ya kwamba tutaleta neno lako katika ile njia ambalo litaeleweka, na niko na imani ya kwamba litaleta uponyaji katika maisha ya watu na litakomboa kwa utukufu wako, in Jesus name. Amen. Nitaanzia na kusema ya kwamba ni tabia ya wanadamu kuheshimu sura na mamlaka na zile vitu zinaonekana. Kuna vitu mwanadamu akiangalia na macho yeye huziheshimu. Kuna watu mwanadamu akiangalia anawaheshimu, na kuna cheo mwanadamu akipata anaheshimika. Unakuta watu kuna vile wanamhando. Nao si tabia ya watu wengi, isipokuwa watu wamepita kiasi wangependa kumdharau Mungu. Ila ni vizuri nielezee hivi, mwanadamu katika njia moja ama njia nyingine unajikuta ya kwamba amemdharau Mungu. Kuna stories zinaeneanga kwa internet, na ni vizuri mtu tu aseme ati ya kwamba kuna stories zinaendelea ati ya kwamba couple moja, ama no, not couple, a certain kind of a family, watoto wa mama mmoja wakawa wanaenda sherehe mahali wakati wa Krismasi. Ni vizuri nikuelezee hivi ndivyo waweze kushika kudharau ni gani. Wakawa wanaenda sherehe ya Krismasi mahali na walikuwa wamekunywa, wamelewa wakiwa nyumbani. Lakini mama yao ni mfugaji wa kuku, akawa na mayai mahali alikuwa anataka watoto hao wa drop kwa duka fulani wakienenda mahali wanaenda. Na kwa hivyo mama akawaambia, niko na hizi kreti mbili za mayai, naomba mnidropie kwa duka fulani, alafu muendelee kwa shughuli zenu. Mtoto mmoja wa hao watoto wa huyo mama, na ni walevi, na ndio wanaendesha gari bado wakiwa walevi, akamjibu, mam, hii gari imejaa, angalia hapa mbele tumekaa watatu, angalia nyuma wamekaa wanne, hakuna mahali pa kukaa mtu, hakuna mahali tunaweza weka kitu. Wewe hiyo mayai weka kwa boot. Mama akawauliza, mayai gari ikiruka bambu zitavunjika? Wakamwambia, mama, mayai yako weka kwa boot, tutaifikisha. Mama akafungua boot akaweka mayai yake. Alipoweka mayai mmoja, mama akaambia mmoja wa wale watoto, of course maybe ni dereva, akawaambia, na hivyo mmekaa nyinyi na Mungu awaongoze mwende na Mungu. Wakamwambia, mama, ai, unless huyo Mungu akae kwa boot, maana hata hapa unatuambia akae wapi? Aya, watoto wakatoka wakaenenda zao. Walipoenenda kabla hawajaenda mbali wakapata ajali. Gari ikagongwa, ikaharibika mbele yote. Na sio kuharibika tu, watu wote waliokuwa kwa gari walikufa. Lakini kwa boot kulikuwa na mayai na hakuna hata yai moja lilivunjika. Yaani impact ya hiyo ajali iliua wale wote waliokuwa ndani ya gari, lakini wale waliokuwa, yani yale mayai yaliyokuwa kwa boot haikuvunjika. Ishara ya kwamba yule Mungu aliambiwa waende na yeye hawakumtaka, wakasema unless akae kwa boot, maana hapa mbele tumejaa. Ukweli alikaa kwa boot, maana ajali ya aina hiyo, mayai ni more delicate kuliko mwili wa mwanadamu. Mayai ndiyo haikuvunjika ili hali watu walikufa.
Hiyo ni ishara ya kwamba uweze kushika kudharau Mungu kuko katika uso wa dunia. Wanadamu hudharau Mungu. Story inaeneza ya kwamba mtu mmoja mvutaji sigara akiwa amefurahia sana, hatuambiwi ni nini ilimfurahisha, akavuta sigara moja hivi, akasema na si mimi nimebarikiwa. Hey, sasa hiyo moja ni ya kwangu. Akavuta ya pili, akapuliza juu, akasema Mungu, hiyo nayo imekuja juu ni yako. Yaani Mungu avute sigara. In reality inasemekana ya kwamba hakumaliza siku mbili. The following day asubuhi alikutwa akiwa amekufa. Ni ishara ya kwamba katika uso wa dunia watu humdharau Mungu. Katika uso wa dunia ni vizuri pia tuweze kuelewana ya kwamba watu humdharau Mungu. Niseme hivi, tuliona in the course of the week ya kwamba Daudi alikuwa ameingiwa na roho ya kudharauliwa na alikuwa anadharauliwa mahali popote alipokuwa naenda. Nataka tuanzie kitabu cha Wafilipi sura ya pili, Philippians chapter 2 and verse 12. Wafilipi 2 na mstari ni wa 12. Biblia inasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwepo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Paulo anahisi watu wa Filipi, yaani vile mulikuwa mnakaa kwa sababu niko, musibadilike, muzidi mukae hivyo hivyo nikiwa siko. Kwa hivyo kuna tabia watu wanakuanga nayo wakiona mtu mkubwa. Yaani Paulo kwa ukubwa wake akiwa na watu wa Filipi, kuna tabia walikuwa nayo. Na pia Wakristo tunakuaga hivyo. Wakati bishop ako karibu, wakati reverend ako karibu, wakati pastor ako karibu, unakuta kila mtu ni mfanyikazi mzuri kanisani na wanafanya kazi haraka haraka na bio ile inayotakikana na hakuna mtu hafanyi makosa, lakini washa waondoke kwenye mtu mkubwa, wanabadilika. Hii ndio Paulo anaambia watu wa Filipi, anawaambia sasa nikiwa siko, mufanyie wokovu wenu kazi kwa kutetemeka. Ili hali anawaambia msipofanyia wokovu wenu kazi mtadharau Mungu bila kujua. Mfanyie wokovu wenu kazi kwa kutetemeka na kuogopa. Anawahisi, anawaambia kwamba hii ni ishara ya kwamba msipofanyia wokovu wenu kazi, jambo litakaloonekana katika maisha yako ni jambo ambalo litafanya Mungu adharauliwe. Ni jambo litaonyesha ya kwamba unamdharau Mungu. Na sasa basi, kumdharau Mungu, mtu anamdharau Mungu katika njia gani? Ni mtu ambaye ako na two kinds of life. Uko na maisha aina mbili. Hii ni kusema ya kwamba watu watadharau Mungu ukiwa na maisha two types of life. Uko na maisha aina mbili, watu watamdharau Mungu. Maisha aina mbili ni maisha aina gani? Yaani kwa njia moja, kwenu kazini watu wanajua wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu mwadilifu, wewe ni mtu unayesaidia watu, wewe ni mtu mpole. Yaani watu wa kwenu kazini wakiitisha yule mtu mzuri kabisa duniani, ni wewe wanaweza chagua. Lakini kwako nyumbani ukiingia mguu ingine, mama akiulizwa shaitani ile kubwa inakuaga dunia hii, anasema haiko baharini, hiyo shaitani inakaaga kwa nyumba yangu. Hata watoto wakiulizwa ile shaitani kubwa inakuaga wapi, wanasema pastor ana shida akiogeaga kuna shaitani inakuaga mahali, na shaitani inakaaga kwetu. Yaani unajulikana wewe ni mtu mubaya nyumbani, lakini kazini kwenu wewe ni mtu mzuri. Mtu wa maisha mbili ni mtu hufanya Mungu adharauliwe. Maandiko inasema ya kwamba sisi ni chumvi ya dunia. Chumvi ni kusema ya kwamba mahali popote chumvi itaojwa na watu, itaoja the same. Chumvi ambayo inaojwa hapa Meru, chumvi ambayo inaojwa Kisumu, chumvi ambayo inaojwa Mombasa, na hiyo chumvi ambayo inaojwa Nakuru ina taste same. Hata ukienda nchi za nje, uende Marekani, chumvi yao haioji sukari, inaojaga the same. Uende China, chumvi yao inaojaga hivyo.
Uende UK, chumvi ya UK inaojaga vile chumvi ya Kenya inaoja. Hiyo ni kukwambia ya kwamba tunatakikana tuonje the same taste mahali popote tutakapoenenda. Lakini ukijikuta ya kwamba kanisani tunaoja vizuri, tukifika nyumbani tunaoja kitu kingine, Mungu atadharauliwa. Hiyo ni kusema ya kwamba tunadharau Mungu. Kama sisi ni watoto wa Mungu, jambo moja linatakana kwetu ni ya kwamba mahali popote tutakapoenenda tuoje the same. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri nikwambia ya kwamba roho ya kumdharau Mungu ikikuingia, mtu hajuangi. Na kwa hivyo ni vizuri ukuwe makini na mtu yeyote ambaye anaitwa mchungaji. Kwa sababu unakutaga mzee fulani, mzee tu unamkuta ya kwamba amekuja kwako kukuletea ujumbe fulani ambaye ameambiwa maybe na Mungu akuletee, ama unamkuta akihubiri kwa street. Ukiketi tu chini umusikilize, ni kama ako na point. Yaani ukimsikiliza tu ni kama mtu ambaye anaelewa ni nini anasema. Ukimsikiliza tu unasikia ni kama kuna kitu anaongea. Lakini ukirudi kumwangalia vile amevaa viatu zimeisha, hata kisigino kimeinama kabisa. Umwangalie vile amevaa, koti yake vile imekaa ni kama ilikuwa imetafunwa na ng'ombe kwanza, alafu akarudi akaivaa. Yaani unapotizama station yake na utizame Mungu, unamdharau. Unashindwa na huyu kweli ni mtu ambaye ametumwa na Mungu. Ni vizuri nikuelezea ya kwamba Mungu hutumia watu wote. Kwa maandiko tumeona Mungu akitumia kahaba, na tunaelewa kahaba kazi yao ni gani. Kwa maandiko tuliona Yesu akikula kwa tax collector, anaenda kwa Zakayo na wanakula, anakula chakula huko. Maandiko inatuonyesha hivyo. Kwa maandiko tumeona Mary Magdalene akimwagia Yesu mafuta, na alikuwa anafanya kazi ya kahaba. Kwa hivyo Mungu anatumia watu wa aina mbalimbali. Mungu hutumia watu wote. Ni vizuri uelewe hivi. Utakapoingiwa na roho hii ya despisement, unaweza dharau Mungu bila kujua. Ni vizuri nikuambie maneno haya. Mtu hudharau namna gani? Samueli wa pili chapter 12 and verse 9. Second Samuel chapter 12 and verse 9. Second Samuel chapter 12 and verse 9. Hii ni wakati Daudi alikuwa ameshukua mke wa Uria. Uria alikuwa askari wake, na Daudi akahakikisha kwamba Uria ameuawa. Daudi akatumiwa nabii anaitwa Nathan. Nathan alipofika kwake akaelezea Daudi kama kastori ya kwamba kuna hadithi, kuna kitu kimefanyika. Lakini na maneno ya Nathan haya, akauliza Daudi, Daudi alipo fanya hukumu ya ile story alikuwa anaelezewa, kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Njia moja ya kumdharau Mungu ni kulidharau neno lake. Mstari unaofuata unasema ya kwamba umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkewe awe mke wako, nawe muue huyo kwa upanga na wana wa Amoni. Next inasema basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako kwa sababu umenidharau. Ni Mungu anaongea, si Nathan hapa anadharauliwa. Umenidharau. Unapokosa kuliheshimu neno la Bwana, yani unajua ukweli wa neno, unatakikana ulitekeleze, unatakikana ulitende, umekataa kulitenda, Mungu anasema umenidharau. Unajua haki vile unafaa kufanya, lakini unafanya kinyume cha hiyo haki. Mungu anasema na hiyo ni kunidharau. Mtu ambaye analisoma neno na anakulielewa, umelifahamu vizuri. Neno linasema ya kwamba usioe wake wawili kwa sababu wewe umeokoka, alafu unaongezea mke. Mungu anasema umenidharau. Si majority of us sisi ni wazazi.
Unapoambia mtoto afanye kitu fulani ama uambie mtoto usifanye kitu fulani, alafu unakuta hiyo hiyo umemwambia asifanye na ni mtoto mkubwa ameifanya hiyo hiyo. Sasa mzazi anasemaga, na huyu ni madharau ako nayo na mimi, hata nikimwambia hawezi nisikia. Inaitwa madharau. Mungu anasema hivyo hivyo, anaponena neno ya kwamba tufanye jambo fulani, alafu unajikuta katika hilo jambo Mungu amesema ya kwamba ndilo unafanya. Sasa hiyo Mungu anaita madharau. Mungu anasema ya kwamba usiue. Mungu ametuambia kwamba usiibe. Mungu amesema ya kwamba usikuwe violent kwa wife. Imeandikwa hivyo in the book of Malachi chapter 2. Mungu amesema ya kwamba na ninashukia yule mwanamume hupiga mke wake. Kwa hivyo Mungu hataki mke wa mtu apigwe. Unapoleta vita kwa family na wewe unajua ukweli wa neno, halafu unarudi unapiga mke wako, Mungu anasema umenidharau. Shida si huyo mke, shida sasa ni Mungu. Ya kwamba kuna vita una attract sasa na Mungu anasema umenidharau. Hii vita ambayo Daudi alifanya, ilifanya Mungu aleta judgment. Mungu akiona madharau imemuingia mahali, ile kitu huwa anafanya ni judgment analeta. Alileta judgment kwa nyumba ya Daudi, akamwambia vile umefanya Uria Mhiti, umemuua kwa panga, upanga hautawahi toka kwako. Unapomdharau Mungu, you attract judgment in your life. Unakuta ya kwamba kuna hukumu imetolewa na Mungu na hautajua. Kutoka pale unapata njia ambayo ni tofauti na watu wengine. Unapata ungumu fulani kwa maisha na ni madharau imeingia mahali. Mpendwa, nisikize, jiangalie vizuri usije ukadharau Mungu. Wewe umeinuliwa kazi mahali, wewe ni manager, wewe ni HR, umeinuliwa, wewe ndio huwa una, yani mtu anakuja kuomba kazi mahali ni qualified, na ukamsalimia kwa jina la Yesu, ukamuuliza wewe ni wa dini gani? Akakwambia mimi ni Mkristo. Ah, wewe ni Mkristo, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa anapata tumaini kubwa ya kwamba ataandikwa kazi, kwa sababu hata wewe umemsalimia Bwana Yesu asifiwe, anaelewa ni Mkristo kama yeye ama umeokoka kama yeye. Baada ya kuangalia makaratasi yake, unaona amehitimu, lakini unasema siwezi muandika, niko na my brother, niko na my cousin. Yani yule relative ambaye hajahitimu unamshukua na ulisalimiana Bwana Yesu asifiwe, unaasha huyu kwa sababu si wa kwenu. Yani hiyo ndio Mungu anasema umenidharau. Unanyima mtu nafasi ya kazi ambaye ako qualified, na unajua wewe umeokoka na yeye ameokoka, ati kwa sababu si wa kabila lako. Mungu anasema ni kunidharau na nidharau. That is despise me. Hiyo ndio Mungu anataka. Na Mungu anapoona madharau mahali, ile kitu inayofuata ni judgment. Anajudge. Alijaji nyumba ya Daudi. Akasema basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako kwa sababu umenidharau. Yani vile umenichukulia sio vile. Na mara mingi sisi tunalijua neno, alafu unakuta ya kwamba tunatenda exactly opposite to the word. Kwa Mungu anachukua hiyo ni madharau. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuelezea hivi ndivyo uweze kuelewa kumdharau Mungu kunaingia namna gani. Nani mwingine alidharau Mungu ambao kwa maandiko tumeandikiwa? Na neno la Mungu linasema ya kwamba yale mambo yameandikwa, tusome nayo. Kwa hivyo tunasoma na hii ya Daudi. Nataka tusome na mtu ambaye anaitwa Eli. 1 Samuel chapter 2 and verse 17. 1 Samuel chapter 2. Wacha tuanzie verse ngapi? Tuanzie verse 7, verse 16. Wacha tuanzie 16. Tena ikiwa mtu yule amwambia hawakosi, wataishoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utoe kadiri roho yako itakavyopenda. Ndipo husema sivyo, lakini sharti unipe sasa hivi, la hunipi, basi nitaitoa kwa nguvu. Watoto wa Eli na nyumba yote ya Eli walikuwa wameruhusiwa kukula nyama, lakini Mungu anasema ya kwamba zile nyama za sacrifice kwanza zitolewe mafuta, maana mafuta ni yake. Lakini vijana ya Eli wakakataa hiyo, wakawa wanachukua hiyo kwa nguvu. Verse next. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana.
Wanapofanya kinyume na vile Mungu amepeana maagizo na maelekezo, Mungu anasema hawa vijana wa Eli wamedharau sadaka yangu. Hawa vijana wa Eli ni kudharau, wamedharau sadaka yangu. Wapendwa, ningependa nikuelezee kuna hatari kubwa wakati Mungu ana sense ya kwamba amedharauliwa. Kuna hatari kubwa. Nyumba ya Daudi, alipoona Daudi amemdharau, Mungu alileta judgment. Hii mambo ya kuchezea sadaka ya nyumba ya Bwana, Mungu akaona tena amedharauliwa na hii nyumba ya Eli, alitoa judgment. Kwa hivyo roho ya kumdharau Mungu, ile kitu inavutia haraka ni hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu hushuka kwa haraka ikiwa watu wataonekana wamemdharau Mungu. And verse 27 of the same verse. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli. Eli ni nabii. Unaelewa Eli ndiye alinenea Hana maneno ndiye apate mtoto anaitwa Samueli. Sasa huyo nabii anaitwa Eli. Mungu kwa sababu amedharauliwa na Eli na nyumba yake, haongei na Eli tena, anamtumia mtu mwingine wa Mungu ambaye maybe Eli atamsikiza. Kisha mtu wa Mungu akamwendea Eli akamwambia, Bwana asema hivi. Yaani yule Eli alikuwa anaongeleshwa na Mungu, kwa sababu ya kumdharau Mungu, Mungu anamnyamazia, anatumana mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona rafiki yako amekutumania mtu mwingine, huo ni madharau uko nayo. Maandiko inasema, je, mimi sikujidhihirisha nafsi yangu kwa nyumba ya baba yako walipokuwa katika Misri wakiitumikia nyumba ya Farao? Je, sikumchagua yeye katika kabila zote za Israeli ili awe kuhani wangu upande wa madhabahuni kwangu, na kufukiza uvumba na kuvaa naivera mbele zangu? Nami sikuwapa watu wa bari ya baba yako dhabihu zote za wana wa Israeli zilizotolewa kwa moto? Kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka zangu nilizoziamuru katika maskani yangu? Ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo jema. Verse 30, basi kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, ni kweli nilisema ya kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako, nyumba ya baba yako, nyumba yako, nyumba yako, nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele. Lakini sasa Bwana asema jambo hili liwe mbali nami, kwa maana wao wanaoniheshimu nitawaheshimu. Unapomdharau Mungu, jambo moja linalopatikana katika maisha ya mtu ni tumesema ni judgment. Jambo la pili linalofanyika katika maisha ya mtu ni ya kwamba baraka za family zinaondolewa. Unakuta familia mzima hakuna mtu anaweza jisaidia. Hii ni result ya madharau kwa Mungu. Unakuta sio tabia ya Mungu. Angalia familia mingi za hapo kwenu. Angalia familia yenu na uangalie familia zingine. Almost every family kuna mtu mmoja anafanya vizuri kimaisha. Almost every family kuna mtu mmoja anafanya vizuri kimaisha. Ukiona familia haina mtu hata mmoja anafanya vizuri, huna uwezekano mkubwa Mungu alidharauliwa na hiyo family. Ukiona yani familia mzima, yani yule mtu anafanya vizuri, hata ukimwangalia ni wa kuhurumiwa pia yeye. Hakuna kitu ambacho anaweza saidia. Yani changamoto ya 20,000 inafanyiwa harambee kwa family, na hiyo ni mzigo inaweza bebwa na mtu mmoja. Changamoto ya 10,000 familia mpaka wanashangisha kadi, tusaidiane hapa, na ni shilingi 10,000 inahitajika. Sijasema ati 10,000 ni pesa kidogo, na sijasema pia 10,000 ni pesa mingi, lakini uelewe changamoto ya 10,000 kwa familia zingine, hiyo si kitu. Hiyo ni chakula ya kuingia hoteli na wakula hoteli waende nyumbani. Lakini kwa familia ingine ni budget ya mwezi mzima. Utakapoona kwa family hakuna mtu anafanya vizuri, shida dogo inafanyiwa harambee, ni kukwambia ya kwamba Mungu katika hiyo family amedharauliwa. Yaani Mungu ametizama hiyo family na akaona madharau, akaleta judgment, na judgment inayokuja ni kuondoa baraka ya family. Nobody is doing good in that family. Kuna familia, my friend, zinafanyanga wema. Unakuta yule mtu amekuja nyumbani akiwa maskini, amekuja na hali ya family is doing good, na hakuna mtu ako na loan. Familia inatenda wema. Yule mtu amekuja nyumbani akiwa maskini, amekuja na hali ya. Na kuna familia zingine, yule mtu amekuja nyumbani akiwa maskini, ni fare alitumiwa, na hata ya kurudi mahali anakaa ni kutumiwa, atatumiwa fare. Hii ni tofauti kubwa, lakini hii inafanyika.
Wakati Mungu amesense ya kwamba kuna watu wananidharau in this family. Nataka nikwambie Mungu ni mfalme na anafaa kutreatiwa kama mfalme. Atakapoona madharau in a family, jambo linalopatikana katika hiyo family, atakapoona watu hawa hii family wanamdharau, anaondoaga baraka ya family. Ameambia nyumba ya Eli, "Far be it from me," iwe mbali nami. Nilisema mtakula sadaka zangu nyinyi na watoto wenu, lakini far be it from me. Mungu amesema hivyo. Akasema sasa hiyo haitafanyika tena. Next verse and nafikiri sasa tunaelekea verse 31. Verse 31 inasema, angalia, siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa bali ya baba yako, hata nyumbani mwako hakutakuwako na mzee. Wakati Mungu anadharauliwa, watu hukufa mapema. Hakuna mtu anazeeka. Unakuta family when they are in prime years, miaka ya 40 50, unasikia wamezika. Wakati mwingine anangojewa afikishe 40 50, unasikia wamezika tena, wanangojewa. Utakapoona jamii ati angalia siku zinakuja, Mungu anasema hivi na nyumba ya Eli, siku inakuja nitaukata mkono wako na mkono wa bali ya baba yako, hata nyumbani mwako hakutakuwepo na mzee. Watu wanaondolewa miaka, miaka inaondolewa, inakatwa, watu wanaanza kukufa mapema. Hii ni sababu ya kumdharau Mungu. Mungu akinotice in a family ya kwamba hawa watu wananidharau, jambo hilo linafanyika, likipatikana, linafanya watu wakufe mapema. Unaelewa kijana ambaye anaitwa Absalom ambaye alikuwa mtoto wa Daudi alikufa mbele ya baba yake. Na ni nini? Ni kudharau, alidharau baba, ni kudharau, alidharau. Na Mungu ni baba, Mungu apewe heshima. Kiumbe chote kilichoko na uhai kinafaa kimpe Mungu heshima. Hii nyumba ya Eli, unakuta ya kwamba wameambiwa ya kwamba hakuna mtu atafikisha miaka. Unakuta watu wanang'ang'ana sana, hakuna, yani hali ya umaskini ni kubwa, alafu watu wanafikiria ati ya kwamba hawa watu walikufa na umaskini. Let me tell you, kuna watu hawana kitu, ni maskini, but wanakaa miaka mingi, lakini hawa ni watu wako maskini na wanakufa mapema. Unaelewa ya kwamba mtu akiwa na pesa, madawa iko na hospitali ziko, ataangaliwa vizuri, lakini ilhali kama ni sababu ya judgment ya kwamba Mungu aliona hawa amenidharau, ukweli ni ya kwamba jambo litakalopatikana katika hii, na wanaulizana nini? Wanaulizana sadaka. My friend, let me tell you, ni vizuri pia ujiangalie vile umebarikiwa na uangalie ile sadaka umemtolea Mungu. Nyumba ya Eli wamekosania sadaka. Usije ukamtolea Mungu sadaka aseme na huyu ni madharau ako nayo na mimi. Nyumba ya Eli wamekosania Mungu katika misingi ya sadaka, na Mungu alipoangalia akaona hawa watu hivi ndivyo wananipeleka na mimi nimewabariki, nimewapea ile nyama mzuri. Mungu anasema ni madharau ako nayo. Mtu ambaye amebarikiwa na Mungu anatakikana atolee Mungu hata kama ni sadaka kulingana na ile baraka amebarikiwa nayo. Kuna mtu ambaye akitolea Mungu shilingi 50, Mungu atafurahi sana, aseme na huyu kweli ananiheshimu, hii pesa yote ndiye amenitolea. Kuna mtu akitolea Mungu 1,000, Mungu anasema na hii ni madharau, huyu si wa kunitolea sadaka ya shilingi 1,000 kwa sababu ile level nimemfikisha. Hii ni kunidharau na nidharau. Kutotii neno la Bwana na kutenda kinyume na vile neno linasema, Mungu anasema ni madharau, na madharau huleta judgment. Jambo la mwisho ambalo nitakuongelesha ni hiyo verse 30. Hebu rudi verse 31, tuelekee verse 32. Angalia siku zinakuja nitakapoukata mkono wako na mkono wa bari ya baba yako, hata nyumbani mwako hapata kuwepo na mzee. Verse 32. Nawe utalitazama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakaopewa Waisraeli. Yani you will be singled out. You will be singled out in the whole house of Israel. Nawe utalitizama teso la maskani yangu katika utajiri wote watakapopewa Waisraeli. Next verse inasema wala nyumbani mwako hakutakuwa mtu mzee milele. Next verse inasema nini? Na tena mtu wa kwako ambaye sitamtega na madhabahu yangu atakuwa mtu wa kupofusha macho na kukuhuzunisha moyo. Ya kwamba hawa watu watabaki hivyo, na ukweli ni ya kwamba hakuna mtu wa hii nyumba ataita Mungu amuonekanie. Unaona watu wanaomba na hakuna kitu wanajibiwa, wanafikiria ni kurogwa. Jitizameni vizuri kama ni Mungu mlichezea mahali.
Unakuta mahali watu wameomba, wamejipeana kwa Mungu, wamejitetea. Je, ulidharau Mungu mahali? Maana anasema hawa watanitafuta, nyumba ya Israeli nitaonekana. Hiyo ndio verse 32 imesema. Verse 32 imesema hivyo kwa lugha ya Kizungu, if you can take us there. English Bible on verse 32. And you will see distress in my dwelling. Katika nyumba yangu utapata shinda. Although good will be done in Israel, no one in your family line will ever reach old age. Good will be done in Israel, lakini nyinyi hamtaona hiyo wema. Huyu ni mtu ambaye ataomba maombi mingi na Mungu haonekani, anajitetea sana na hapati results. Hii ni kusema ya kwamba maombi yako yote ile unafanya haina results. Unajitolea sana kwa kazi ya Mungu. Wewe unajua unajitolea. Umeamua ni mimi nitaosha kanisa mwaka mzima, unaosha. Unaamua ni mimi nitasaidia kanisa hivi na hivi, unafanya, lakini Mungu haonekani. Ukiangalia result ya ile kujitolea na ile result uko nayo, unashindwa mbona hazifanani. Ni kwa sababu Mungu anasema alidharauliwa. Nataka nikuombee. Nimeongea mambo matatu ambayo results ya kumdharau Mungu. Nimesema ya kwamba unamtafuta Mungu na hajidhihirishi, nikasema kifo cha mapema, na nikasema umaskini mwingine unakaa kama ni ushawi na si ushawi, ni umaskini umewaigilia unakaa kama ushawi. Hizo ni result za watu kumdharau Mungu. Nimekuonyesha nyumba ya Eli ilimdharau Mungu, na nikakuonyesha ya kwamba Daudi siku ile alichukua mke wa Uria, Mungu alisema huyu ni mimi amedharau. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujiangalie alafu nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya hiyo nafasi umenipea ninene na mtazamaji, na nimeleta neno lako katika ile njia Bwana ambayo umetaka ninene na watu wako. Natangaza amani na ushindi, utukuzwe, uinuliwe na uhimidiwe. Wewe ni Bwana katika maisha yetu, wewe ni msaada wa karibu na wewe ni kimbilio. Ninanenea huyu mtazamaji ambaye amenitizama ya kwamba mfalme ataona wema, na ninatangaza ya kwamba ikiwa Bwana alionyesha madharau katika utendakazi ama njia zake, na wewe ukasema utatoa judgment, Baba, ghairi hasira. Maandiko inasema katikati ya ghadhabu Bwana unakumbuka rehema. Ninaomba rehema zako kwa mtazamaji na ya kwamba maisha yake ibadilike na aone wema. Utukuzwe, uinuliwe na uhimidiwe. Natangaza nuru na ushindi utokanao na wewe na fadhili zako. Pokea sifa, umwema na uaminifu, nikitangaza ushindi maishani mwake na kumtangazia kwamba baraka zako zitashuka kwake na atainuliwa kwa utukufu wako. In Jesus name we pray. Amen. Majina yangu naitwa Pastor Raphael, mchungaji wa CFF Makutano, Meru, na Yesu ni Bwana. Ukitaka kunifikia unaweza nipata kwa 0725947795. Hiyo namba iko on your screen, na Yesu anatawala katika mji wa Meru, na mimi nakuombea kwamba tutakapokutana tena ukuwe umeinuliwa na Bwana Mungu wa mbinguni na akubadilishie maisha kwa utukufu wake, in Jesus name. Amen. God bless you, God bless you, God bless you.